Moja kwa moja ni kutoka ndani kabisa ya maabara hii ya wadudu ambayo inapatikana katika Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI. Tumefika hapa kufuatilia sayansi ya wadudu, lakini na mchango wa wadudu katika maisha ya kila siku ya mwanadamu na wadudu wenyewe pamoja na wanyamapori wengine wakubwa katika maeneo mbalimbali yakiwepo maeneo yaliyohifadhiwa.
Mdudu ni mnyama ambaye hana uti wa mgongo, yani invertebrates kama nilivyosema hapo mwanzoni, lakini ambaye amegawanyika katika sehemu kubwa tatu kwenye mwili wake. Kwanza ni kichwa, pili ni kifua na tatu ni tumbo. Lakini vile vile kwenye mgawanyiko huu anabeba miguu, ambayo miguu ana jozi tatu za miguu, yani jumla na miguu sita. Kwa hiyo ni na ana antena mbili.
Sasa hawa wadudu mpaka mnawatengea maabara kubwa kiasi hiki, na naona hapa shughuli mbalimbali zinaendelea hapa, pengine wana umuhimu wa namna gani kiuchumi, kiikolojia na kwa namna yoyote ile ambayo nyie kama wataalamu mnafahamu?
Ni wanyama ambao wanapatikana kwa wingi kuliko wanyama wowote duniani, lakini ni wanyama ambao wanapatikana katika bioanuwai yao ni kubwa kuliko wanyama wote duniani. Kwa hiyo tunatambua kwamba wadudu wachavushaji wana umuhimu mkubwa sana katika mazingira, sawa, katika wanyama, katika mimea na katika sehemu kwa binadamu moja kwa moja. Fikiria umelima mazao yako lakini yamekosa kuchavushwa, maana hayataweza kufanya nini? Kuzaa. Na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mimea au mbegu na matunda ambayo yamechavushwa na wadudu hutoa matunda ambayo yana ubora ni makubwa na yenye afya zaidi kuliko ambayo yamechavushwa kwa njia zingine ya uchavushaji. Miti ikistawi, tembo atakula, nyati atakula, wildebeest watakula majani. Kwa hiyo unaona hawa wadudu wanasaidia kusapoti kwa wingi sana wanyama, mimea na binadamu.
Mtazamaji, moja kwa moja ni kutoka ndani ya maabara hii ya wadudu kutoka taasisi hii ya utafiti wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI, na hii ni sayansi ya kundi hili muhimu kabisa la wanyamapori kwa maana ya wadudu. Na pamoja nami nipo na mtaalamu wa wadudu hawa, huyu ni Neema Kilimba.
Lakini huyu mdudu kinyesi kikianguka tu anakichukua, anakiviringisha, anaenda kukiweka ndani ya udongo, anachanganya kule. Sawa? Kwa hiyo wakati huo utaona kwamba amefanya kazi ya usafi, kasawazisha ile eneo. Sawa? Hakuna kinyesi pale. Lakini pia ameenda kuchanganya kile kinyesi na udongo, kwa hiyo ameweka nini? Mbolea. Mmea hapa utafanya nini? Utakuwa. Kwenye kinyesi pia kuna nini? Kuna mbegu mle ya mti, ambao ule mti tembo anafanya nini? Anaula. Atachukua kile kinyesi na ile mbegu ataenda kuweka kule chini, kwa mwisho wa siku ule mmea utakuwa.
Ni sayansi ya wadudu lakini na uhondo mkubwa kuhusiana na wadudu, na hapa ni moja kwa moja kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI, na leo tunapambana na sayansi na elimu ya wadudu. Neema Kilimba, haya mabox ni kitu gani hasa?
Sawa. Haya maboksi ni maboksi maalum ambayo tunatumia kwa ajili ya kuhifadhia hawa wadudu, na hawa wadudu ni wamekaushwa na wana uwezo wa kukaa miaka nenda miaka rudi hivi hivi bila kuharibika. Sawa. Kwa hiyo lengo la kuhifadhi wadudu hawa kama nilivyosema, watu wakija hapa wanaweza kujifunza, sio lazima aende porini akamkamate. Sisi tumeshamkamatia, anaweza kumwangalia, akamjua. Lakini vile vile ni kwa ajili ya kuhifadhi, kwa ajili ya next generation waje waone. Huenda wadudu hao wakapotea miaka ijayo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.